Karibu katika tipsi za kimichezo, mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo napata zile habari zote tetesi, hususani maswala ya kiusajili ambayo yanaendelea kwa sasa kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 siku ya Jumapili na kufungwa Januari 15. Hivyo habari zote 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 hususan maswala ya kiusajili basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Ili usipitwe na habari hizo za kiusajili, basi nakuomba tugusa neno subscribe. Ukisha subscribe basi kila habari ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel hii, na kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification, na wewe utapata habari zote ama update zote, hususan masuala ya kiusajili, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa ama baki na sisi hugusa tu neno subscribe, kila kitu utakuwa umemaliza. E bwana, kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumekuwa na maneno mengi sana ama shauku imekuwa kubwa kwa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kujua ni lini Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ni muda sasa toka asajiliwe ndani ya kikosi hicho, huku maneno mengine ama watu wakisema kwamba huenda akaanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba siku ya Jumapili katika mchezo dhidi ya Cs Sfaxien, lakini habari haiko hivyo. Elie Mpanzu kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema na kuthibitisha kwamba Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa ligi kuu ya NBC itakuwa ni Disemba 18, ambapo Simba watakuwa katika uwanja wa KMC Complex, uwanja wa nyumbani kuwakaribisha Ken Gold. Hivyo Elie Mpanzu ataanza kucheza mchezo wa kwanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba itakapocheza na Ken Gold. Na hivyo sasa baada sasa ya kuanza kuitumikia Simba hiyo kuanzia tarehe Disemba 18 kuitumikia Simba katika mchezo huo wa Ken Gold. Baada ya hapo ifikapo Januari ndipo Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michezo ya kimataifa. Kumbuka kwa sasa ataanza kuitumikia Simba katika michezo ya ligi na ataanza na Ken Gold hiyo Disemba 18. Baada ya hapo sasa ataendelea kuitumikia Simba pia katika mchezo unaofuata wa tarehe 21 Disemba utakaocheza na Mtibwa Sugar, na ataenda kuitumikia tena klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Disemba 28 atakapocheza na Tabora United. Lakini hiyo hapo ni kwa upande wa ligi kuu. Hivyo Elie Mpanzu ataanza kuitumikia Simba kwa upande wa ligi kuu kwanza, lakini ifikapo Januari basi Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba rasmi katika michuano ya kimataifa kwa sababu tayari leseni ya CAF itakuwa imetoka. Lakini kwa sasa Elie Mpanzu ataanza kuitumikia Simba Disemba 18 katika mchezo dhidi ya Ken Gold, ndo ataanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa ligi kuu ya NBC. Lakini michuano ya kimataifa ataanza kuitumikia Simba hapo Januari ambapo tayari leseni ya CAF itakuwa imetoka na Mpanzu atakuwa rasmi sasa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kimataifa, na maanisha kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Basi hayo ndio maelekezo na sheria ambayo Elie Mpanzu ama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanasubiri.
Unasubiri hiyo dirisha dogo la usajili ifunguliwe na Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa ligi kuu ya NBC kwanza, na mchezo wa kwanza atacheza dhidi ya Ken Gold, itakuwa ni Disemba 18, na hapo ataendelea kucheza mchezo unaofuata Disemba 21 na Kagera Sugar, na mchezo utaofuata pia Disemba 28 atakuwa na Tabora United. Basi hiyo ndio ratiba ambayo Elie Mpanzu ataanza nayo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kuhusu kimataifa, Elie Mpanzu ataitumikia Simba hapo Januari, ambapo tayari itakuwa leseni ya CAF ambayo itamruhusu kushiriki michuano ya kimataifa itakuwa imetoka tayari. Basi hizi ni habari kutoka pale ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi gusa tu neno subscribe ili usipitwe na habari zote za usajili kuelekea dirisha dogo la usajili ambao tarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo tetesi ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi tu hapa kwa kugusa tu neno subscribe. Kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo baki na sisi kwa habari zote ama update zote kuhusiana masuala ya kiusajili kwa kugusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe, basi unakaa mkao wa kula kila habari ambayo tadondosha humu ndani, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.